Naam, kwa mara ya kwanza IBRAAH amemposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitendo ambacho kimeweza kuwashtua wengi kutokana, tunafahamu kabisa kwamba Chinga alikuwa yuko chini ya lebo ya Harmonize na sasa hivi tunamuona amemposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliandika maneno yafuatayo, na hii ikionyesha kabisa kwamba kuna jambo alifanyiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameonekana kabisa kwamba amefurahishwa na kitendo cha pengine cha Diamond pengine kumsaidia, na bado haijajulikana wazi ni kitu gani ambacho IBRAAH amefanyiwa na Simba. Amemposti Diamond Platnumz ni kama dakika 25 zilizopita na kuandika ASANTE na kumtagi Lion au sobana, lakini pia aliposti picha mbili tu za Simba afu akaandika ASANTE. Sasa ni kitu ambacho kimeonekana kuwashtua wengi na kuona IBRAAH labda kuna msaada ambao anaupata kutoka kwa Simba ama kuna support anayopata kutoka kwa Diamond inayomsaidia katika career yake muziki. Kama unavyokumbuka, anasema kabisa kwamba Harmonize alikuwa anagoma kumsaidia au alikuwa anagoma kumsaidia, anagoma kusupport muziki wake, anagoma kuinvest, lakini tunaona kuna matatizo mengi. Mfano mamake alikuwa anaumwa mpaka kaomba michango kwa Watanzania wakamchangia, na baada ya hapo tukaona kuna taarifa ya ndoa akaoa kule Burundi. Kuna mwanadada ambaye inasemekana kwamba alimuoa na mwanadada huyu anaishi Ulaya, lakini sasa hivi tunaona amemposti Diamond Platnumz, manake kwenye swala zima la muziki inaonekana kuna kitu ambacho anakipata kwa Simba. Sasa kutokana na posti ya IBRAAH kumposti Diamond Platnumz, maoni ya mashabiki ilikuwa kama ifuatavyo. Huyu akaandika, mambo gani haya Chinga? Kwa nini unamposti Simba? Akasema ndo nashangaa tena. Unaelewa na baba, unaelewana na baba, shukrani zinaenda kwa babu. Unaelewa na baba, shukrani zinaenda kwa manake alitakiwa amshukuru Harmonize kwa sababu ndiye aliyemlea kimuziki, lakini shukrani zinaenda kwa babu. Bila ya babu asingezaliwa na baba. Mmoja kaandika kwamba dunia tamu mjukuu remix wa Mirembe. Kuna nini Chinga? Mwingine akamwambia wewe ni mbwa. Shobo zimemjaa. Mmoja akasema tunachanganywa mpaka tuchanganyikiwe. Kuna moja mara nyingine inaonekana tunachanganywa mpaka tuchanganyikiwe, hatuelewi kwa nini Chinga amemposti Simba. Ila hali unajua kabisa kwamba ametoka kwenye lebo ya Harmonize, unamposti Diamond. Ndio maswali ambayo inaonekana mashabiki wanamuuliza Chinga, kwa sababu ukiangalia baada ya kutoka kwenye record label ya Kondegang, tunaona alikuwa ameenda kwenye lebo nyingine, lakini baada ya hapo tukaona akachana ile lebo akaendelea kujisupport yeye mwenyewe kama yeye kama solo artist na akashirikiana na Vanilla kwenye project mbili kadhaa kadhaa, lakini tunaona sasa hivi ni kama amemposti Simba, na kama unavyojua Diamond ana rekodi yake, record label yake, kwa pengine labda anaweza akamsaini labda. Mwingine akaandika kwamba ila kaka ulikuwa mnamkubali sana, mnamkubali muda sana. Mmoja anasema ushaliwa, oya we, huyu hajakupeleka chumbani kweli, usije kurudie tena kumtukana na mamba kabla hujavuka mto. Au sio bana? Unajua unaweza ukajifanya mjanja afu mwisho wa siku unakuja kuingia pabaya. Unakula kwa baba, ASANTE, unampa babu. Mmoja kaandika kwamba Diamond ni kama maji tu, usipofulia utapikia, usipopika utaoga, usipooga utaoshea, usipooshea utayanywa tu. Mmoja anasema tuache uongo, sasa hivi tumekusahau, tunamkubali Mama Amina. Kwamba wanamkubali watu wa Mama Amina. Kwa nafasi yake pengine imechukuliwa na Mama Amina. Hapa sasa ndo naamini kweli wa Mirembe. Oya we chizi, mnani confuse. ASANTE babu amekuita chumbani ibu. Mmoja anasema akalipiwa kodi ya nyumba iliisha, za ndani amesha saini Wasafi, bado utambulisho tu. Pengine wanazungumza, pengine inawezekana atakuwa amesainiwa kwenye lebo ya Wasafi na bado tu kutambulishana tu, ndio kinachotakiwa kifuate. Kweli ule msemo wa usikane mamba kabla hujavuka mto leo umekamilika. Mnatuchanganya, mwambia mbona msiseme nusu nusu? Ehe, unalelewa na baba, shukrani zinaenda kwa babu. If can't compete them join them. Kama huwezi kupambana nao basi ungana nao. Mwingine akasema mdogo wetu tulia, acha kumkosea kakaako Konde. Mambo ya Pididi yamerudi au? Mmoja kaandika kwamba kumekucha sasa Kayoko walete kati. Mmoja akasema dogo umeshaanza shobo.
Hapa nini? Mbona umeenda mbali sana au naangalia vibaya? Kweli ni kweli umeposti au ulikuwa bahati mbaya ukakuta umeposti? Tuambie. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa umepost afu bahati mbaya ukasahau ukaiposti, bahati mbaya kwa umeandaa tu post afu baadaye ukajisahau ukaposti. Wajina leo na ku unfollow kwenda kwa huyo Diamond ametuokoa kaka IBRAAH. Thanks for last week Diamond. Mmoja sema we umekosea kumwacha kundi majungu hayo, ingekuwa so Mungu na dua ingekuwa so rahisi. Mmoja anasema kwamba tayari Wasafi wamemchukua. Mpaka kufika Oktoba tutakuwa tumechanganyikiwa sana. Inaonekana mashabiki wameonekana kuchanganyikiwa, ni kitu gani hiki? Mmoja kaandika kikulacho twende Wasafi tukatoe vyupa. Mwisema ndio ndio Ibu Oya gang, ingekuwa so Mungu ingekuwa so rahisi. Mnatuvuruga sana. Mbona mnatuchanganya sasa Chinga? New signing. Kuna nini tena mkuu? Chinga amefurahi huku unashangilia kidedea. Mmoja sasa chumbani. Vipi tena? Hebu achana na IBRAAH kwanza hivi. Ila wewe mtoto mnafiki sana. Unamwacha Harmonize, unaenda kwa Diamond. Sasa ni umepata maelezo kiasi. Kaka umeposti na ASANTE, unataka tukuelewe vipi bro? Hebu kuwa serious bana. Mimi sijapenda Simba na misifa ndio kitakacho kufanya upotee mazima. Mzee, hiki kijembe cha chini chini au vipi? Alafu useme baadaye aliniita chumbani. Kwamba useme baadaye aliniita chumbani kuhusu ni ngoma kali sana, dogo nahangaika sana. ASANTE for what? Sasa tuweke wazi, sio baadaye uje kulalamika alikuita chumbani. Sema kabisa kakupa nini ili baadaye tukutetee. Mmoja kashakupa muda wa mabadiliko Chinga, kulikoni? Lichimbavoko wa kesho, jirani hii imekaaje? Bila shaka utakuwa umeitwa ghetto dogo. Mmoja anasema kwamba ukiitwa chumbani baadaye ulalamike, shobo unaanza mwenyewe. Maana yake amemwanzishia shobo Simba asije kalalamika. Fanyeni kazi vijana. Da dogo, naona mziki unaanza kukushinda, maana naona unataka mziki wa kiki sasa. Badala ya Mondi kutoa I'm on train, dogo anashukuru kwamba unajua Diamond ameshika namba moja kwenye trend. Kwa hiyo baada ya Diamond kutoka on trend, maana yake inaonekana dogo anaonekana ameshukuru. Room number 3, mambo ya room hayo. Da, ila unafiki dogo utakuua. Mwingine akasema twende tukapigie msumari tu, hamna namna. Au vipi bana? You ain't gotta post him. Sema huyo ndo mfalme wa TZ Nasibu. Kuna mpya au ndo ile wimbo wetu anajikomoa au vipi? Hayo namba niishie hapo kwenye maoni ya mashabiki. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na IBRAAH kumposti Diamond na kusema ASANTE? Pengine anashukuru kitu gani? Dondosha maoni yako na subscribe.